Nimefika Ikulu, nikaelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Mambo ya Ndani nikarudi, lakini bado nikawa kama nimechochea moto kwenye wali ulioiva. Nimetoka hapo, isitoshe bado nimeamua kwenda kuingia tena Ikulu, nikaenda kujificha huko kwenye wilaya Korogwe mkoani Tanga. Lakini mheshimiwa, bado dada huyu mke wa Agustino aliamua kutuma watu kwa ajili ya kuniua, lakini shahidi ni mwenyekiti wa kijiji kile ambaye alikuwa amekuja akaibiwa pesa na kupokea pesa. Lakini nina hakika kabisa mwenyekiti yule kuna baadhi ya maneno, na hata leo nisingefika hapa, lakini nimekuja ghafla nikaambiwa kwamba waziri yuko hapa. Nikasema tu hivi, hapana, japo tatizo langu linaweza kuisha kwa watu ambao wako juu, wanaweza wakaniangalia kwa upande wa pili, kazi niliyoifanya mimi, nikaonewa huruma. Lakini nikasema hivi, bora nifike. Nitafikaje? Nimekuja kwa hivi nilivyokuwepo ndivyo nilivyovaa ili niweze kufika hapa mheshimiwa, kwa sababu magogoro haya watu wengi wanayo, na kinachotusababisha ni chama chetu pia, wengine wapo chama chetu. Mimi ni mwana CCM, tena CCM kulialia. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM hapa ananijua vizuri ipasavyo kwamba mimi ni CCM kulialia. Wilaya mzima ya Mwanga nimezunguka kumnadi mimi mheshimiwa mbunge na yeye akigombea udiwani pamoja na mheshimiwa rais. Roho yangu inaniuma sana, inaniuma sana. Nimekuja leo kweli mheshimiwa, yuko mtu alionitumia mimi nauli, kumtaja nashindwa. Tiketi hii hapa, nimetoka leo mimi Tanga, nimefika hapa na nina kopi yangu ya barua hii hapa ambayo ilikuwa nimefikisha. Mimi nasema ukweli, sisemi dhambi. Nimehangaika, nimeteseka, hata afya yangu mimi sio hii, na bado nina uchungu na uvuvi haramu, na bado hao watu wapo, na nikiwa mbali nilikuwa pia bado naendelea kuwasiliana, kwa sababu nilikuwa na watu wengi walionizunguka, walikuja watu kule kunifuata. Mimi nasema ukweli, hata na message ziko kwenye simu hii pia naweka hapa mezani, sije kuonekana mimi nimetunga. Nasema ukweli wa Mwenyezi Mungu kwa rais huyu, kama anahitaji wananchi tumuunge mkono, mimi nimeunga mkono kwa dhati kabisa. Kama Mheshimiwa Waziri nilivyokusikia wewe kupigana kwa hali na mali huko kote, nataka nikukumbushe Mheshimiwa Waziri, kati ya mwaka juzi, najua kwenye simu yako kulikuwa kuna kurudisha kumbukumbu, kuna mtu alikuwa anatuma message anatembea kwa miguu, anakwambia mimi Samuel Kifoyo natembea kwa mguu nakuja mpaka Ikulu, chanzo na kisa ni uvuvi haramu. Najua tu itakuingia akilini, utakuwa unakumbuka kwa sababu namba zako nilikuwa ninazo, na mtu niliyokuwa nimemuomba mimi ni msema ukweli, inawezekana kushoto kwako yupo na atakwambia kama ni kweli alinipa, kwa sababu na yeye alikuwa anapigana vita na uvuvi. Kwenye hili mimi nasema ukweli, bora tu nife au niuliwe. Siwezi kusema kwamba ni polisi wote wako hivyo, hapana, no, na hapa hata kwa Mungu sio polisi wote, inawezekana ni polisi wachache, kwa maana mimi nilishakutana na OCD na mikakati yake naifahamu, na tulikuwa wawili, siwezi kusema, lakini naamini mtu wa mwisho aliyokuwa akiniambia hivi, lazima nikufunge miaka 30, wewe unajua kazi sana, wewe ni nani? Naambia mimi ni raia mwema. Kwa hiyo sisi hatujui kazi, wewe ndio unajua. Kamhoji huyu alafu ajielekeza maana mwenyewe. Nimekuja hapa leo ili unilinde. Mama yangu ni mjane, mheshimiwa huyo ni shahidi, tena kazi yake anakata kuni. Nimekaa nimeteseka mimi muda mrefu, natetewa kwenye vijiji vya watu, watu wamekuja wametoa pesa ili mimi nikamatwe niuliwe. Na dada huyu yupo hapa kwenye mkutano huu na amekuja leo, ilikuwa leo aseme tena kwa mara nyingine kama alivyosema Mwanga, na ndio maana mimi nikaona hivi niwahi, nilikuwa nimejificha kwenye mapori nikivizia msafara wako mheshimiwa. Ninaombeni, mama yangu anateseka, lakini kisa ni uzalendo wangu. Mimi naombeni sana. Siku ya mwisho kufika Ikulu, wasaidizi wale wakaniambia hivi, wewe shida yako nini? Nikamwambia hivi, shida yangu nataka nirudi nyumbani nikaishi kwa amani, lakini amani yangu haiwezi kuwepo ndani ya moyo wangu kama kwenye bwawa dogo kama la Juma Mungu, uvuvi haramu usipoisha, ikiwa sisi ni wazao wa pale na tunajua wanaosababisha ni kina nani Na wanaosababisha hawa watu waendelee. Cha ajabu, mimi mheshimiwa aliyoko kushoto kwako anaweza kukuhakikishia, nimewahi kuchomewa nyumba yangu moto akijua niko ndani, kila kilichokuwa ndani kiliteketea. Sikuwahi kusaidiwa na mtu yoyote zaidi ya Mheshimiwa Magembe. Alisaidia godoro na kitanda, suruali 3, shati 5. Nilichoma vyandarua 7. Baada ya hapo nilikuja tena nikaibiwa vile vitu ndani. Baada ya hapo nilikuja tena kutishiwa maisha ya kuuliwa. Lakini habari hizi mkuu wa wilaya aliyepita anazo, jeshi la polisi wanazo.
Mimi nimeamua kuwa namfuatilia kwa njia zangu mwenyewe. Naona siombe, nawaagiza mimi ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Msimkamate leo hapa. Msimkamate. So kuna mambo ambayo nataka nijiridhishe nayo. Kuna vitu vimejificha katika jamii yenu ya wavuvi. Vipo. Vipo. Inawezekana kuna vitu vimejificha. Hii jamii yenu ina mambo mengi sana. Ina watu waadilifu, lakini humu tuliopo, mtanisamehe, mimi hakunichagua. Nimeaminika Mheshimiwa Rais, nimekuja kwenu na nimeahidi kumtumikia kadri ninavyotaka. Na nimeahidi kutumikia kwa kuwa mkweli. Wengine humu sio wasafi na mna makundi. Wavuvi haramu humu tukichunguzana wamo. Mheshimiwa Waziri, nimesema nimefurahi umetamka mbele ya ofisi na watu ngoja wajue tu kwamba hata katika vita hii sio wote tuko wamoja. Wengine wanajifanya wako na sisi, lakini wanataka kujua nini kinaendelea ili wapige dili zao za kupata samaki hao kwa njia za haramu. Sio wote wa kweli, kutoka juu mpaka chini. Sasa nataka nilifanye hili kwa namna nyingine, sitaki kupangiwa na polisi wala na mtu yoyote. Na wajua watu waaminifu katika kamati yangu ya ulinzi na usalama, na wajua watu wachache, na nalifanyia kazi kweli kweli. Sikutaka nitamke, nataka mje muone matokeo tu baadaye. Lakini sababu limenikuta hapa leo, sina namna, na tumeshauriana na Mheshimiwa Rais, sio waziri, kwa kweli tutamtupia mzigo tu. Hamuelewi Kifoyo ni nani, wala yule binti nani, mimi nawafahamu. Na Kifoyo nilikuwa simjui kwa sura, ndio nimemwona leo kwa mara ya kwanza. Lakini kuna vitu vinaendelea sio vizuri. Kifoyo kama unavyosema bado anafanyia uchunguzi. Ni kweli alikuwa wakala wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama katika kuwabaini wavuvi haramu, na nadhani dada mwenyewe unakubali, umesema alifanya kazi nzuri ya kizalendo, lakini ziko tuhuma sijathibitisha. Wamarekani wana mtindo mmoja, nadhani una apply kwa kwetu kwamba haujawa na hatia mpaka umepatikana na hatia. Kwa lugha ya Kiingereza ni you are innocent till proven guilty. Wewe huna hatia mpaka utakapothibitika kwamba una hatia. Sasa nataka nifanye uchunguzi zaidi kutumia watu waaminifu ndani ya vyombo vyangu vya ulinzi na usalama. Narudia tena, msilichukie jeshi la polisi. Wako ambao sio waaminifu, lakini sio wote, sio wote, sio wote. Sasa hatutatoa uamuzi wa hapa. Hili swala ni la kimkakati, la kiuchunguzi. Nataka tufanye uchunguzi zaidi, lakini nataka mjue, ndugu wananchi, mkuu wenu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama tunachukia rushwa kweli kweli, na sababu ni moja, tolewe kuita Mwalimu Nyerere. Panapopatikana rushwa, asiyekuwa na pesa maskini ndio anayeumia. Uongo jamani? Maskini ndio anayeumia. Na kama mnavyojua, serikali ya awamu ya tano kipaumbele ni kumsaidia maskini anyanyuke, na kuna wengine mnatumika vibaya katika kuendeleza hili zoezi. Kitu kimoja nachokubaliana na Mheshimiwa Waziri, namalizia Mheshimiwa Waziri, ni kwamba hatuna sababu nzuri ya kujitetea kwa nini uvuvi haramu unaendelea mbele ya macho yetu. Jamii yetu ina matatizo, na wengi wa watendaji wetu wa serikali, sina hakika kama ni wote, lakini wengi wao si waaminifu. Uvuvi haramu unaendelea kwa kiwango kikubwa cha ajabu.